Kasumba na taarifa zimekuwa nyingi, eti kocha huyu hana sifa za kukaa kwenye benchi la ufundi kwa sababu leseni zake za ukocha hazijajitosheleza Mnolela. Mimi nikaogopa nikasema taarifa hizi zikoje? Na wewe chambuzi langu uko hapa, hebu niambie ukweli ukoje?
Kwa taarifa nilizokuwa nazo, Dimitri Pandev kocha wa Simba, kwa sasa hivi bado ana ile leseni ya Pro ya UEFA ambayo inamruhusu kuwa kocha mkuu kwenye ligi yetu.
Ndio hana,
Lakini mipango
tuisisitize kuwa hana leseni
kwa sasa hivi hana, lakini nimeongea na mtu wa ndani kabisa wa Simba amenithibitishia kwamba mipango ndo inafanyika na muda wowote anaweza kupata hiyo leseni kuanzia sasa anaweza.
muda wote. Kuanzia lini sasa? Kwamba hata kesho tunaweza tukaamka tayari leseni anayo,
Kwa hiyo wamesema wao wanajua hilo na ndio maana wamemchukua, umeelewa? Lakini kwa hivi sasa ni kweli ndio maana wamemtambulisha kama meneja, lakini mimi niwatoe hofu tu wana Simba, mipango yote itakamilika soon, hivi karibuni.
kabla ya mechi ya Nsingizini atakuwa tayari kashapata.
Atakuwa kila kitu kimeshakamilika.
Chanzo kimetuthibitishia kuwa mechi ijayo ya kimataifa ya Simba huyu kocha yupo.
Umeelewa? Na ndio maana hata kwenye mechi ya kwanza alikosekana dhidi ya Simba, lakini ya pili alikaa kwenye benchi.
Ndo watu wanajiuliza mbona ya pili alikaa kwenye benchi na sasa hivi inasemekana hana, imekuwaje? Vimeibiwa hapa katikati?
Kwa hiyo mipango yote nafikiri itakamilika hivi karibuni.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi nafikiri anayetambulika kama head coach bado ni Selemani Matola. Yeye ndio maana wamemtambulisha kama meneja. Umeelewa? Lakini mipango ikishakamilika atarudi kuwa yeye ndo head coach.
Kwa Matola anabaki kuwa kocha mkuu wa muda,
Kwa sasa hivi yeye anabaki kama meneja.
haondoki. Taarifa za kwenda TRA sio kweli,
Matola kuondoka aondoki.
haondoki Simba.
Haya, aondoki, yupo. Na yeye ndo nafikiri kwa sasa Simba kocha mkuu nasemekana ndo Matola, alafu Pandev kama meneja, lakini mipango ikishakuwa imekamilika anarudi yeye kama head coach.
Kwa mazoezini kama kawa na kiwasha.
Mazoezi kama kawa na kwenye touchline kama kawa. Si meneja.
Ah, kwa kumbe na kwenye touchline anakuwepo.
Ana kama zile za Yusuf Dabo. Yaani huyu leseni yake kama ya Dabo ilivyokuwa. Huyu ana A ya UEFA.
Okay.
Sasa
Kwa kumbe kwenye mechi ijayo anaweza akakaa kwenye benchi lakini kama meneja.
yani awi mkuu kama Dabo ninavyokuambia, huyu ana A ya UEFA ambayo ili uwe kocha mkuu sasa kwenye ligi yetu inabidi uwe na pro lesson ya UEFA.
Ambao ndo anaifanyia kazi.
Sasa hii pro ndo anaifanyia kazi, ambapo mpaka nafikiri mpaka ligi itakaporudi labda let's say atakuwa tayari imeshapatikana, kwa habari ambazo mimi nimezipata za ndani za kwa mtu wa Simba kabisa wa kuaminika.
Chanzo akijai kutudanganya hicho.
Na ameniambia kabisa kwamba wao wenyewe wanajua kama hana hiyo leseni, lakini wameshafuatilia wamejua iko njiani kupatikana.